OSTV kwa ajili yako.
Bwana, mi wananiita Nino TZ au Kusini Finest, sometimes pia wanaita the most expensive handsome boy from Makonde tribe. Bwana, mimi ni msanii natokea True Black Entertainment. Ni msanii wa wilaya Tandahimba mkoani Mtwara. So nawakilisha Mtwara, Tandahimba pia na vitongoji vyake na Tanzania kiujumla. Bwana, naweza nikasema tumefika hatua kubwa kwa sababu naona watu ambao wametangulia katika game ya Kusini wanajulikana ndani na nje ya nchi pia na maisha dunia nzima. Nikisema hivyo namaanisha kwamba binafsi sikuwa katika level hii ambayo sasa hivi nipo. Sasa nikasema nimeendelea sana, lakini naweza nikasema jambo la kushukuru Mungu kwa sababu naweza nikasema ndoto pia ambayo nilikuwa naota always, naweza nikasema walau kidogo nimefanikisha, kwa sababu ndoto ya kila upcoming ni kuwa na management na uongozi ambao mtu anaweza akajua kwamba nitafikia sehemu fulani kutokana na msaada ambao nitapewa na hawa watu. Kwa hiyo kwa kuwa na management ninayo, naweza nikasema game imekuwa kwa kiasi kikubwa la Kusini, kwa sababu pia na collab pia nimefanya wasanii wa nje pia nchi, kwa hiyo nikasema nimesogea kwa kiasi chake. Kwa pia naweza nikasema game la Kusini au mziki wa Kusini umesogea sana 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 ukilinganisha na miaka ya nyuma ambayo imepita. Of course ulikuwa mwaka 2019 kwenda 2020, Harmonize alisimama jukwani na kusema kwamba nitakuwa Konde Boy mwingine mwaka 2020 kama kabla haujaisha namaanisha. Kwa hiyo kwa bahati nzuri nikafika Konde Gang na pia nikafanikiwa kufanya kazi, lakini sikupewa mkononi ile kazi. Lakini hiyo haimaanishi kwamba mimi nimetengwa na Konde Gang au kimetokea kitu kibaya, kwa sababu pia tafsiri za watu inakuwa ni kwamba amefukuzwa pale hivi na hivi, dogo discipline yana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni predict tabia yangu kutokana na ile situation jinsi ilivyotokea. Nimeona rumors zingo nyingi hata nyumbani pia, the way wanavyomchukulia Harmonize watu siku hizi, yani nowadays inakuwa ni vibaya sana, kwa sababu taarifa nazipata za chini chini, lakini huwa najiepusha sana kwenye hilo kwa sababu halina ukweli wa aina yoyote, kwa sababu watu wanajaji kitu ambacho mimi sijawahi kukaa na kukizungumzia direct kwamba mimi nimefukuzwa au nimefanywaje. In short, mimi sijafukuzwa pale, lakini ni mswala wa management ya msanii husika na mimi. Kuna mazingira yaliyotokea ambayo hayafahamiki yalitokana na nini, lakini ikanibidi niwepo nje na ile familia. Kwa hiyo ni vitu tu vya kawaida nimechukulia kwangu ni changamoto za kawaida, kwa sababu dereva mzuri mimi naona anapimwa katika barabara ya rough road, sio barabara ya lami. Kwa hiyo sija stop, bado napambana kama nilivyoambiwa nipambane mwenyewe kujikata kujisukuma kazi zangu, na lengo la yeye kusema vile haikuwa ni lengo la kunisaini moja kwa moja. So hayo ni baadhi ya maneno au naweza nikasema ni text ambazo nilitumia na management, nikaambia jipambanie, lengo halikuwa kukusaini, lakini umeshasogezwa na audio moja, basi utajua unajipambania vipi. Lakini ingawa pia ile audio sikukabidhiwa mkononi bado, ilikuwa ni demo na vitu kama hivyo. IBRA ni mtu ambaye first of all mimi nilisainiwa na mtu mmoja anaitwa Sniper. Alikuwa na studio yake, so nikawa naimba pale, niko label naimba free na nini vitu kama hivyo. Lakini baadaye akaongezeka mtu anaitwa IBRA. Dogo alikuwa mdai, alikuwa anaitwa Dogo I kabla hajaitwa IBRA. So alikuwa anaitwa Dogo I. So tukawa tumeunganika naye katika kila siku za zili kwenda, Dogo alikuwa aji studio kwa sababu imetokana na nyumbani kwao kuwa ni mbali na studio ile, sababu studio ilikuwa wilayani, leo anatokea kijijini Lukokoda. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana pia kuonana kwa mara nyingi, sababu nilikuwa pale mjini. Kwa hivyo mara ya kwanza akadai tufanye kazi, yani Sniper naomba nifanye kazi na Planet, muda anajiita Planet. Kwa hiyo tukawa tumefanya kazi vile na hivyo, anyoki hapa na mnyoosha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa bado hajawa perfect kama sasa hivi. Kwa hiyo mtu ambaye anasema ni mdogo wangu, mimi nimeanza mziki, yeye amekuja nimempokea, nimemfunza baadhi ya vitu, na pia alikuwa ni mtu wa kuelekea pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kujifunza na pia ni ndugu yangu ambaye pia nimesupport, naweza nikasema katika mziki wake kusogea kwa kipindi kile, sio sasa hivi. Kwa sasa hivi yuko Konde Gang, of course hata kipindi niko pale pia nilikuwa naye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo IBRA namfahamu kama mdogo wangu, jambo la kwanza. La pili naweza nikasema ni kwamba mimi ni mtu ambaye naweza nikasema nimesupport kwa kiasi kidogo cha kuweza kumsukuma kwa swala la uandishi na melodies zinaandikwa vipi na vitu kama hivyo. Faida inayopatikana kwanza, unakuwa katika ile hali ya kusubiria kupangiwa nini unatakiwa kukifanya. Hilo ni jambo la kwanza na ni nzuri sana katika mziki, kwa sababu ukiwa management, maana yake ile management inafahamu nini unahitaji katika muda fulani, utoe nyimbo aina gani ili iweze kufikia sehemu fulani pia. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili pia, yapo mazingira ya kurekodi. Sisi upcoming waga Changamoto kubwa ni sehemu za kurekodi kazi zetu itoke katika ubora mkubwa ambao tunaona kabisa wasanii wengine wakubwa wanaweza kufanya. Pia production ya video na vitu kama hivyo. Ndio maana hata pia ukiangalia video zangu zina tofauti kidogo na upcoming wengine, lakini inatokana na budget ambayo inawekwa kwa ajili ya kusukuma mziki wangu pia. So hizo ni baadhi ambayo pia ni changamoto kwa upcoming na ndo faida ambazo wanazipata kupitia management, kwa sababu ukisema management ni watu ambao wamejitolea kukusaidia na kuupush mziki wako katika kiwango cha hali ya juu pia. Yeah. First of all, Youngkiller ni mtu ambaye nilikuwa namadmire tangu way back, yani mtu ambaye namadmire kwa sababu napenda uandishi wake na the way anavyo flow na vitu kama hivyo. So management ilipokaa ikaniambia hebu tafuta best rapper in Tanzania kwa sasa hivi. So nimecheki kushoto kulia, nikaona ngoja sasa ndoto yangu ambayo nilikuwa nayo basi niitimize leo. Kwa hiyo kwa kumtafuta Youngkiller Msodoki sikupata kazi sana kwa sababu mnaye brother wangu producer anaitwa producer Daplo, ni bro kabisa. Kwa hivyo mcheki nikamwelekeza tatizo langu, akanitajia kiasi cha kuweza kufanya naye kazi. Akapigiwa simu akaelekezwa, akafika studio tukazungumza, mazungumzo akapita, akapewa kiasi chake na tukaweza kufanikisha ile collab ambayo tumefanya. Na nashukuru Mungu imeenda poa sana. Kwanza mimi nilitoa challenge ya Nyanya, Nyanya Challenge, na lengo langu lilikuwa katika kuinua vipaji hasa kusini. Ingawa ile shindano halikulenga wapi, lakini kwa furaha ambayo ilioje niloipata, washindi wote walitokea kusini. Nilipata mwimbaji anaitwa Deloyo, ni mtu wa Tandaimba, lakini pia na wazazi wake anaishi Masasi, kitu kama hicho. Pia rapper nilimpata kutoka Mtwara anaitwa Trap Dad, na tuliweka kiasi pale cha shilingi 400,000 na walipatiwa kiasi chao cha pesa, lakini haikuwa lengo kuwapa wao pesa. Lengo ni pia kuona jinsi gani naweza nikasupport vijana wenzangu wa kusini kuweza kufika mahali. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili pia naweza nikasema kwa jinsi mimi ninavyosupport muziki wa nyumbani, waga mtu akinifuata bana, nataka uniandikie nyimbo, nataka hiki na hiki na hiki hapa amenishinda, waga pia natoa support. Waga sina roho ya kumkunjia mtu, waga natoa support moja kwa moja yani. Unajua sometimes hata mtu akiniambia bana, sina sehemu ya kurekodi, nafanyeje hivi? Naambia okay, mfano ukija mjini ukutana na mtu fulani mastari make atakufanyia kazi. Ni mtu ambaye pia niko naye best na pia niko naye close sana, ni rafiki yangu na producer pia anani appreciate. Kwa hiyo nikimwongeza hivi na hivi na hivi naweza nikapay na vitu kama hivyo. So mimi naweza kusema sina moyo wa khiana napoona mtu ambaye anaweza au ana uwezo wa kufanya kile kitu kuweza kumsaidia, na hata pia sio kuwa na uwezo, hata ile mchango wa mawazo na kumwelekeza hapa fanya hiki fanya hiki pia waga nampa. So sitafurahishwa kuona mtu anaweza akakaa akasema Nino bwana nikimwambia hivi afanye hiki, no, sijawahi kufanya hivyo, maana siwezi kumpotezea mtu kabisa. Nimefanya na Simia, ni msanii wa Cameroon, mwanadada mmoja anaitwa Simia. Pia hiyo nyingine anaifanya pia ni huyu jamani Mkameruni, lakini vile vile ni raia wa Nigeria. So hiyo bado haijatoka. Kwa kama tutoe audio kwanza kama bonus track, kwa sababu nina wasiwasi kufikia mwezi wa 4 mwishoni naweza nikaachia video yangu ambayo nimefanya chini ya Director Carlo Biz, niliwekea wazi hapa leo OSTV. Kwa hiyo ile imetolewa kama bonus track kuweza kuikaribisha ile video kufika katika masoko moja kwa moja. Kwa hiyo collab lipo nyingine kubwa zaidi ya ile, lakini pia ni raia wa Kameruni hapo hapo na pia ni amechangia kutoka Nigeria. 2021 kwanza kabisa naweza nikasema ni mwaka ambao hopeful ndoto zangu nyingi zitatimia, kwa sababu management ninavyokaa nao na kushauriana vitu ambavyo nahisi mimi vitanipeleka ile sehemu, I mean mainstream, ni watu ambao wana mapokezi ya haraka na kuona ni jinsi gani mawazo yake yapo vipi na anawezaje kufikia ile sehemu ambayo yeye ana ndoto nayo. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuishauri management kile ambacho wanakizungumza wao, je, kwangu mimi kinaweza katoa majibu chanya? Kia majibu chanya najua kabisa hii itanisaidia. Ikiwa majibu hasi, basi naona na uwezo wa kuwashauri na kuambia bana, hapa no, tusipite njia hii, tupite hapa kwanza, tupite hapa kwanza, tupite hapa kwanza. So mwana manager ambaye yupo Tanzania anaitwa P-Boy Msafi, na mtu ambaye pia anaifahamu industry nzuri vizuri zaidi ya Bongo Flava. So ni mtu ambaye anatumiwa na wao, kwa sababu management yangu pia haipo Tanzania, nipo mchini Kameruni, lakini watu wote ambao wananisimamia ni wanaishi Marekani. Kwa hiyo ni wanafunzi tu wa chuo. Mmoja anafanya kazi Katika ofisi au wengine wawili ni wanafunzi. Kwa hiyo ni watu ambao wameshirikiana, wamekutana pamoja, ndio maana inaitwa True Black. Maanake ni watu weusi ambao wamekutana kama marafiki kuweza kunisupport kijana mwenzao mweusi kutoka wapi? Tanzania. Kwa hiyo ni watu ambao wamejitolea kwa hali na mali kuona mimi wananipush na kufikia malengo yangu ya kimuziki au zile ndoto zangu ambazo ninazo kuweza kufikia kwa wakati ambao ujao, kutokana na jinsi wanavyopanga mipango yao. Pia naona itanifikisha kweli pale sehemu ambapo nahitajika kufika. Facebook natumia Nino TZ kama kawaida, Nino unaacha space TZ. Pia Instagram Nino_TZ, na pia Twitter hivyo hivyo Nino_TZ. Pia YouTube Nino TZ kama kawaida. So nimeachia nyimbo na Simia Niambie, then baada ya hiyo tunaachia video nyingine ambayo nimefanya na Director Carlo Biz. So production zingine sasa nikazungumza, lakini ni production kubwa ambayo hata pia hata mkizisikiliza hopefully mtaenjoy na mtapendezwa na muziki ambao nimeufanya. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba mimi napenda mashabiki zangu, jambo la kwanza, na pia siko radhi kuwa disappoint kwa namna yoyote ile. Na ndio maana pia hata ninavyoachia kazi zangu huwaga napenda kupokea ushauri kutoka sehemu tofauti tofauti, hasa na watu ambao wanauelewa muziki na hata pia hawauelewi muziki, kwa ajili ya kupokea zile changamoto, wapi nifanye nini, baadaye nini nikibadilisha katika uimbaji wangu. Ndio maana ukicheki stock yangu ya nyimbo ambazo nimezifanya, huwaga sipendi kurekodi nyimbo nyingi afu nikaziacha. Huwaga ni haste haste kwa ajili ya kupokea mabadiliko ya kila siku ambayo fans wananipa. Kwa hiyo niseme tu mimi niko kwa ajili yao na pia naimba kwa ajili yao, lakini vile vile nafanya muziki kwa ajili ya jamii, sio kwangu mimi peke yangu tu. Yaani sibadilishe maisha yangu peke yangu, bali pia jamii ambayo naishi nayo, hasa Mtwara na sehemu zingine za ndani ya Tanzania, hata pia nje. Lakini kikubwa nasema kwamba napenda na naendelea kutoa kazi nzuri ambazo wao watapendezwa nazo kwa muda wote.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.